Kama unaandika, utaandika neema ya Mungu. Andika neema ya Mungu. The grace of God. Naposema neema ya Mungu ama neema, ni nguvu ya Mungu inayoweza kumsaidia mtu ama inamstahilisha mtu kitu ambacho hakustahili kupata. Neema ni nguvu ya Mungu, naweza kusema ni mkono wa Mungu unaokaa juu ya mtu na kumwezesha yale mambo ambayo kibinadamu hawezi kufanya, lakini akaweza kuyafanya. Huyu mtu hayo mambo ya kibinadamu ambayo hawezi kufanya, yamkini kwa akili zake, yamkini kwa elimu aliyokuwa nayo, yamkini kwa uwezo wa namna wa yeye ambavyo pengine amesoma ama amefanya research katika jambo ambalo anataka kulifanya, lakini pasipo neema hilo jambo hawezi kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine neema, mtu anaweza kaanza jambo, lakini hilo jambo ambalo analianza pasipo neema hilo jambo haliwezi kukamilika. Kwa maana nyingine naweza kusema kwamba kuanza jambo si tatizo. Tatizo lipo kwenye kumaliza jambo. Kuanza jambo si tatizo. Tatizo ni kumaliza jambo. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya biashara, una wazo la biashara. Sisi hatuna shida na jambo na wazo lako la biashara. Sisi tunaangalia hiyo biashara umeimalizaje. Hiyo kuanza siku, si kwamba umeanza siku, kumaliza siku yako ndio tunaenda kusema huyu mtu amemaliza siku yake salama. Sasa hivi vyote vinaanza kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, kuanza jambo si tatizo, lakini kumaliza jambo ndio mpango wenyewe. Lakini nikwambie katika kipindi hiki ambacho tunaenda kumaliza mwaka, tunaamini ili neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu linaenda kuwasaidia watu kumaliza mwaka huu. Kwa hiyo unachokihitaji leo ni kusikiliza sana, kunisikiliza sana kwa makini, namna ambavyo neema inaweza ikamvusha mtu ama ikamtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na katikati yetu hapa, wengi wetu hapa tunafahamu kwamba ama umesikia kwamba huyu amepata tu kazi kwa neema, au huyu amefanikiwa kwa sababu tu ya neema. Na watu wengine ambao hawaamini katika Kristo ama hawaamini katika Yesu ama wao wanaamini katika ushirikina, kwa sababu tayari walishazoea ushirikina, wanapomwona mtu amefanikiwa ama ana mafanikio, utasikia huyu anatumia nguvu za giza ama huyu ni frimaso. Hapa nazungumzia kwa wale watu ambao ndani yao Mungu amewapa vipawa ama amewapa karama ya kufanya vitu ama ya kufanya jambo. Sasa hii neema ya Mungu huwa inakaa juu ya mtu mwenye hicho kipawa. Nikisema kipawa na karama ni kama vinashabiana. Karama ama kipawa ni kile kitu ambacho wewe Mungu amekuitia hapa duniani kukifanya. Na wengine wana vipawa kabisa, wana karama za biashara, wana vipawa vya kufanya biashara, wana vipawa vya kufundisha. Lakini kuna nguvu za giza huwa kazi yake ni kuwazuia hawa watu ambao wana hivi vipawa ama ndani yao wana ukuu wa kufanya vitu vikubwa, lakini adui waga anawakandamiza. Sasa hapa leo mimi nitaenda kuzungumzia kwa habari ya neema ya Mungu inavyoweza kumsaidia mtu ambaye ni mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitazungumzia kwa yule mtu ambaye anamwamini Yesu. Na neema siku zote tunaipata kupitia kumwamini Yesu Kristo. Kwa mtu yeyote yule ambaye ameokoka na anamwamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana, huyu mtu anatakiwa kuwa na neema, kwa sababu neema ya wokovu ipo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya Mungu siku ya leo ambayo naenda kuizungumzia hapa ni neema ambayo itaweza kutusaidia tunapoenda kumaliza mwaka huu, tukamalize kwa neema ya Mungu. Haijalishi kwamba kazi yako ama biashara unaofanya mpaka sasa huoni chochote, lakini kwa neema ya Mungu, hiyo neema ya Mungu ambayo tunaenda kuiomba leo itaenda kukusaidia. Utafungua na mimi katika kitabu cha Waefeso 4:7.
Tunasoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Rudia tena.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Kumbuka nimekuambia kwamba neema ni nguvu ya Mungu inayomsaidia mtu kupata kitu ambacho hakistahili. Kwa hapa nasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Anasema lakini kila mmoja wetu alipewa neema. Kwa hiyo hapa watu wote, kila mtu amepewa neema kwa kadri ya kipawa chake. Nikuulize leo hii, kipawa chako ni nini? Nakumbuke kwamba nimekwambia kipawa ni kile kitu ambacho Mungu amemkirimia mtu kuwa nacho. Kama unafanya biashara ama unapenda biashara, hicho ndicho kipawa ambacho Mungu amekuitia. Kama wewe kipawa chako ni utumishi, hicho ni kipawa ambacho Mungu amekupa. Lakini sasa hichi kipawa pasipo neema hauwezi kuona matokeo. Lakini wakati huo huo shetani naye anawatafuta hawa watu ambao wana vipawa vikubwa. Na mara nyingi sana adui huwaga afanyagi tu kutafuta watu ambao ni watu wadogodogo. Na ukiona sana unapambana sana kuomba na vitu havitokei, ujue ndani yako una vitu vikubwa sana, na ndio maana adui anakuzuia. Kwa hiyo ukiona kila wakati tu unakuja ibadani labda unapata shida, ujue ndani yako kuna vitu vikubwa ambavyo adui tayari ameshavizuia, kwa sababu alikiona kipawa chako, aliona ile potential ya biashara ambayo iko ndani yako, aliona ile potential ya ukuu ya uongozi ambayo iko ndani yako, aliona ile potential ya kulea, ya kumultiply ambayo iko ndani yako. Unafahamu kwamba kuna watu wengine ambao ndani yao wamepewa vipawa vya kumultiply vitu. Yaani wao wakipewa kitu kuongezeka ama kuviongeza hivyo vitu ni dakika chache tu, ama wasagu kutumia nguvu. Ni kwa sababu gani? Hiyo neema iko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Na hiki kipawa tunapata ndani ya Kristo. Bwana Yesu ndio anayeachilia. Yule ambaye anampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ndio anayestahili kupewa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo, ikiwa ndani yako umeomba vitu kwa muda mrefu, pengine unatamani sana kuvuka kwa habari ya ndoa, kwa habari ya uchumi, Hata kuingia pia kwenye ndoa tuseme unahitaji neema. Na ndio maana nasema ni kwa neema ya Mungu nimeingia kwenye ndoa. Ni kwa neema ya Mungu nimenunua gari. Ni kwa neema ya Mungu nimefaulu mitihani yangu. Ni kwa neema ya Mungu, ni neema ya Mungu. Na ndio maana wakati mwingine kabla siku haijaanza unatakiwa umwambie Mungu, naomba ukanipe neema ya kunisaidia siku ya leo. Kwa hiyo wakati mwingine umejikuta watu pengine labda tunaichukulia tu kawaida neno neema, ama kumwambia Bwana Yesu, ninaomba leo ukanipe neema ya kunisaidia kwenye biashara. Kwa Roho Mtakatifu anatufundisha, anatuambia kwamba tunapoanza siku tunatakiwa kumwambia Bwana Yesu, naomba leo ninapoenda kazi, ninaomba neema yako ikanisaidie. Ukamwambia Bwana Yesu, ninaomba neema nitakaposafiri nifike salama. Kwa wakati mwingine kumbe tumeshindwa tu kumwambia tu Bwana Yesu, natamani kupata neema yako itakayonisaidia. Na ndio maana ukisoma ukiwa unasali kama ilivyoandikwa katika Mathayo, anasema utupe leo riziki yetu ya kila siku. Hapo unachoomba ni neema ya kukupa wewe riziki, ya kukupa mafanikio katika hiyo siku. Naamini kuanzia sasa utajifunza ya kwamba siku ya kesho utapoamka utaambia Bwana Yesu, ninaomba ukanisaidie kunipa neema ya kunisaidia siku ya leo. Haijalishi hauna chochote, haufanyi chochote, umwambie tu Bwana Yesu, ninaomba neema. Kwa sababu gani? Wote tulikuwepo hapa leo hii, hata kama hujapewa kitu, umepewa neema ya kuishi. Kuna wengine ambao sasa hivi wanatamani kuwa kama wewe ulivyo. Kuna wengine sasa hivi wapo ICU, wanatamani tu wapate neema ya pumzi, neema ya kurudi tena nje, neema. Kuna mwingine anaomba tu neema ya hata kutamka tu jina la Yesu. Sasa hivi kuna mwingine yupo kitandani hawezi hata kutamka. Lakini kwa sababu wewe Mungu amekupa neema, unayo nafasi ya pia kumshukuru siku ya leo. Kwa hiyo ndani yetu hatutaki kuchukulia tu kawaida namna ambavyo wewe leo hii kuanzia Januari mpaka leo hii Disemba tarehe 20, naomba Mungu nakushukuru kwa hii neema ya mimi kufika hii tarehe ya leo. Najua ni mitego mingi ambayo umeniepusha nayo, lakini ninajua ni kwa neema yako ndio iliyonisaidia. Na naomba pia kupitia neema hii hii ambayo imenisaidia mpaka leo hii, ikanisaidia niweze kuvuka mwaka kuingia mwaka 2024. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu za giza huwa zinamzuia sana huyu mtu ambaye ndani yake ana kipawa na karama ambayo Mungu amempa. Tutaenda kuangalia katika case study ya wana wa Uamsho ambao walikuwa wametoka Babel wakaingia katika mji wa Yerusalem ili kumjengea Mungu hekalu. Walijaribu kujenga hekalu, lakini kuna mtu ambaye aliwapinga. Kuna watu ambao walikuwa wanawazuia. Hapa ndani yao wamesema kwamba twende tukajengee Mungu hekalu. Ni kama hivi leo hii hapa ndani yao kuna watu wamemwekea Mungu nadhiri kubwa sana. Pengine zile nadhiri ambazo ulikuwa umemwekea Mungu kwamba atakapofanya hivi wewe utafanya hivi. Pengine ile nadhiri uliomwekea Mungu kwamba nitajenga madhabahu yako ama nitajenga kanisa lako. The moment ulivyofikiria hivyo, adui akakufunga, kwa sababu anajua utakapoenda kutoa kuna neema itashuka juu yako. Anajua utakapotoa sadaka kanisani kuna neema itakuja juu yako. Na ndio maana mpaka leo hii shetani amekuzuia, amefunga uchumi wako, amepiga ndoa yako, kwa sababu yote ni kukuletea hofu moyoni mwako, kukuletea mashaka, kukuona, kukujifanya kwamba we, kukufanya kama we Mungu hayupo ndani yako. Hata leo hii kuna wengine wanadai vitu vingi sana kutoka mikononi mwa watu. Maana neno lake linasema atakufanya wewe ukopeshe mataifa. Leo hii baadaye wewe kukopesha unajikuta wewe unakopa. Unajikuta wewe mwana wa Mungu ndio unaingia tena kuwakopa watu wa mataifa.
Lakini ukiangalia katika ulimwengu wa roho na namna ambavyo Mungu amekuumba, alikuumba wewe ukopeshe mataifa kwa sababu unayo neema ya kukopesha mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa nikiangalia ndani yetu kila mtu anayo hiyo neema ya kukopesha mataifa. Na siku zote pia neema huwa zinaenda pia na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ile kuamini kwako ndiyo neema inaenda kufanya kazi. Na pia yale maarifa ambayo unayapokea ndani yako ndiyo vinasababisha neema ya Mungu kuongezeka ndani yako. Kwa wakati mwingine neema ya Mungu inaongezeka kupitia kusikiliza neno lake, kusoma neno lake, kufunga na kuomba. Maana anasema na tukikaribie kiti cha rehema na neema ili tupate kupata neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Kwa hiyo pia neema kumbe pia ukiwa unaiomba inaweza pia ikaondoka. Kwa mtu ambaye ameondoka na neema hakuna kitu ambacho atakifanya. Na neema huwa inakuwa. Neema huwa inaongezeka kwa mtu. Ulikuwa unafanya biashara ya kitu kimoja, una duka moja, una kampuni moja. The way ambavyo unaendelea mahusiano yako na Mungu, mahusiano yako na Yesu yanaendelea, the way ambavyo neema pia inaongezeka na kampuni inakuwa, ina expand, unashangaa unafungua branch. Kwa hiyo leo hii kama unajiona uko pale pale na kitu hicho hicho kimoja, ujue kuna kitu hakiko sawa. Ujue neema ya Mungu haijaongezeka ndani yako. Yaani uwe na ile bado unacho kile kile ambacho alikupa nacho. Kwa hiyo the way ambavyo Mungu alituleta hapa duniani, anatamani sana kutuona sisi tukiongezeka. Anatamani sana sisi tukikua. Maana ndivyo ambavyo Mungu anavyotaka. Maana ndivyo ambavyo Mungu alikuumba wewe kuongezeka. Kwa wakati mwingine kwamba tumejikuta kwamba hatupati vile vitu kwa sababu pia mahusiano yetu na Mungu kama hayako sawa, neema inapungua ndani yetu. Ama ile ile neema iliyokuwa inakusaidia wewe kuamka tu asubuhi kila siku, ndio hiyo hiyo ambayo inakusaidia kila siku. Unaamka asubuhi, unaenda kazini, hakuna kitu chochote ambacho kinaongezeka. Unafanya biashara, mtaji ni ule ule, mtaji haongezeki. Kwa hiyo pia unapofanya maombi kwa kuomba, neema inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa hawa watu ambao tena kusoma ni katika kitabu cha Ezra 4 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema hivi: basi adui za Yuda na Benjamin waliposikia ya kuwa wana wa Israeli, wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari za baba, wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadoni mfalme wa Ashuru, aliyetupandisha mpaka hapa. 3. Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbari za baba katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba. Basi sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Mstari wa 4. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. 5. Wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi.
Ukisoma katika hii habari anasema basi adui za Yuda na Benjamini waliposikia ya kuwa wana wa msho wanamjengea Bwana. Hawa ni watu ambao wametoka Babeli, wameingia Yerusalemu, wanataka kumjengea Mungu hekalu. Lakini walipofika katika ile nchi, wanasema watu wa nchi wakataka kuwazuia. Ni kama hivi leo hii wewe ndani yako unamwamini Mungu na umemwekea Mungu nadhiri ya kwamba Mungu utakaponifanikisha nitajenga kanisa lako. Mungu utakaponifanikisha kwenye hii ndoa, uzao wa kwanza nitakupa wewe. Mungu katika huu uzao kwa habari ya hii ndoa yangu, yule mtoto wa kwanza atakuwa limbuko lako. Na watu katika ulimwengu wa roho wanasikia. Ni kama hivi leo hii wewe ambaye uko hapa na wewe ambaye uko online unasikiliza ama kwenye TV, ni kama hivi leo hii ndani yako umeamua kumkiri Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Kwamba umemkiri Bwana Yesu, wewe ni mwokozi wangu siku zote za maisha yangu, nitakufuata wewe. Na watu pia na mizimu ya nyumbani pia inasikia. Tunaona kwa habari hii anasema basi adui za Yuda na Benjamini waliposikia kuwa wana wa Msho wanamjengea Bwana Mungu wa Israel hekalu, wakamkimbilia Zerubabel na wakuu wa mbari za mababa. Ina maana waliposikia tu ya kwamba hao watu wanataka kujenga hekalu, ona cha kwanza ambacho tekniki ambayo walikuwa wanaitumia, walianza kuwafuata wale watu wakubwa. Walifuata viongozi wao ambao walikuwa ni Zerubabel pamoja na Yoshua. Na siku zote adui huwaga anaanza na yule mtu ambaye anamtafuta Mungu kwenye familia. Ni kama wewe ambao leo hii uko hapa leo hii, umeacha vitu vyote umekuja mahali hapa. Usifikiri kwamba adui kwamba hayuko aware kwamba wewe uko hapa. Anafahamu vizuri. Na ndio maana kitu ambacho shetani anakifanya, anawapiga wale watu ambao huwaga wanamtafuta sana Mungu ili ufalme wake usiharibiwe. Maana anajua atakapoipiga ile nguzo ya kwenye familia, hao watu wote tumewakamata. Kwa maana wewe hapo huo unachofanya kupitia maombi ambayo unayapeleka mbele za Mungu, unakuwa unaharibu kazi zao. Unakuwa unaharibu zile madhabahu za nyumbani kwenu. Na ndio maana wakati mwingine wanafunga vya kwako, wanafunga biashara yako, wanazuia hata hiyo promotion, kwa sababu wanajua ya kwamba huyu mtu tutakapomwachia hii promotion, ufalme wa Mungu unaenda kujengwa. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwa hao watu wa Amsho. Anasema wakamkaribia Zerubabel na wakuu wa mbari za mababa, wakawaambia, na tujenge sisi pamoja nanyi. Ona wanachokifanya. Yaani watu wa ile nchi wanawafuata kwa sababu wao walikuwa na tumaini katika miungu mingine. Wanasema na tukaribie wote tu tushirikiane tuweze kujenga hekalu la Bwana. Kumbuke kwamba hapa adui anachokitafuta nini? Kuwazuia watu wasipate neema. Kwa maana ni kuambia kwamba neema ya Mungu inapatikana mahusiano yako na Mungu, kwa kuomba, kwa kumtolea Bwana. Sasa hao watu tayari adui alishazuia. Anawazuia wasimjengee Mungu hekalu. Kwa maana watapofanikiwa tu kujenga hekalu, kuna neema ya Mungu inakaa juu yao, si wao tu, pamoja na generation. Na hivi ambavyo leo hii wewe umekuja mahali hapa, hujaja kwa ajili yako tu, umekuja kwa ajili ya generation ambayo iko ndani yako. Kuna kitu Mungu anakitengeneza katika hiki kizazi cha sasa. Watu wanajiuliza, huyu mbona ni kijana? Inakuwaje kijana anampenda Kristo? Wengine hata wamewadhihaki huko mitaani, wanawaambia we ni kijana.
Njoo huku ule raha. Kumbe ni adui tayari alishajua kuna namna ambavyo Mungu anatengeneza generation ya vijana ambao watakaweza kulisimamisha jina la Bwana. Na katikati yetu hapa naona hao vijana ukiwepo pamoja ni wewe. Ninavyosema kijana, si kwamba nazungumzia tu kijana kama kijana, unajiona wewe ni mzee alafu unajiona kijana. Wote hapa kwa Mungu wote ni vijana. Kwa sababu hakuna roho ya mtu inayozeeka. Maana vitu vyetu sisi tunavipata katika ulimwengu wa roho, na roho zetu zina uwezo wa kuchukua chochote, na roho siku zote haizeeki. Mwili, hii miili yetu hii, this flesh, ndio huwa inazeeka, inachoka, lakini roho zetu hazichoki. Na ndio maana naweza kusema wewe ni kijana katika Kristo Yesu. Kwa kitu ambacho alichokuwa anakifanya, anasema na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi. Ona walivyokuwa janja, walikuwa wanataka kujiassociate nao ili waweze kupandikiza vya kwao. Ni kama hivi leo hii wewe tayari wanajua kabisa ambapo umesogea kwa Mungu, kuna watu ambao wanakusogezea karibu, kuna marafiki ambao wanasogeza karibu na wewe, ambao ndani yao wamebeba uharibifu, hawamjui Bwana. Ndio adui anajaribu kukutengenezea, kukuletea. Unamwomba Mungu kwa habari ya mahusiano, kwa ajili ya ndoa, anakuletea mtu ambaye ukimwangalia tu kwa macho hivi unamwona huyu ndiye anayefaa, lakini kumbe ni mtego wao tayari ambao umeutega mbele yako, ya kwamba utakapoungana naye tu kuna vitu vinaharibika. Na ndio maana unakuta mtu ambaye hamjui Kristo, mtu ambaye hamjui Yesu, ameingia tu kwenye mahusiano, ameingia kwenye mahusiano, hajakaa muda mrefu ameingia kwenye ndoa. Anashangaa to the moment ameingia kwenye ndoa, kazi hakuna. Wote wawili kazi hakuna. Ni tayari walishajua ya kwamba huyu mtu kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Kwa sababu vile ambavyo viko ndani yake, akikutana na mtu sahihi, akikutana na mtu ambaye ametoka kwa Bwana, huyu kuna wakuu ambao wanaenda kuzaliwa ndani yao na wanaenda kulinyanyua jina la Yesu. Lakini ndani yao wanazuia. Niko hapa leo na tunaenda kumuitia Yesu kupitia neema yake. Anaenda kudeal na wao wanaotaka kuzuia tusipokee hiyo neema ya Mungu. Kwa kama kuna mtu ambaye amekuja, ambaye shetani amemleta kuassociate na wewe kwenye hiyo biashara yako, Mungu anaenda kumuondoa. Kwa sababu tutaona mbele kidogo ambacho kilitokea. Kwa tayari hao, kwa kuwa tayari walikuwa na neema na agano na neno ambalo limetoka kwa Mungu. Maana walikuwa na Zerubabel pamoja na Yoshua. Walikuwa wakiwaongoza. Hakuna chochote ambacho anafanya pasipo maelekezo ya Mungu. Je, wewe pia nikuulize, hicho unachofanya kina maelekezo ya Mungu? Kwa sababu tunaona hawa walikuwa na maelekezo kutoka kwa Mungu, na alikuwa anaamini lile ambalo wanalifanya ni limetoka kwa Mungu. Na tuna maelekezo ya Mungu. Hatutakiwi kuungana na mtu ambaye hatujaambiwa tuungane naye. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba si kila mtu ambaye tunatakiwa kuenenda naye, si kila marafiki ambao tunatakiwa kuambatana nao. Kuna wengine tunatakiwa tuwatoe. Na tunaenda kuingia msimu huu, kuingia msimu mwingine, mwaka mwingine, kuna vitu ambavyo unatakiwa kujiassociate navyo. Kwa hiyo kupokea neema ya kuweza kusaidia katika mwaka 2024, unatakiwa kuna vitu uachane navyo. Kuna wengine ni tabia. Hivi ndio vitu ambavyo adui anaweza kufanya wewe ukakupishana na ile nguvu ya Mungu, ama ukapishana na muujiza wako. Tusogee mbele kidogo. Anasema na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama nyinyi. Nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadoni mfalme wa Ashuru, aliyetupandisha mpaka hapa. Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, katika kumjengea Mungu wetu Nyumba. Ina maana wale walikuwa na miungu yao. Kwa hiyo walikuwa wanatamani kushirikiana nao ili kwamba kuna vitu wangekuwa wanavipitisha ambavyo Mungu akiangalia, hii madhabahu ambayo imejengwa, ile hekalu ambalo imejengwa halikujengwa kutokana na vile ambavyo maelekezo nilitoa. Kuna maelekezo mengine adui anaweza kukunyanyulia kupitia watu yakakutoa kwenye nafasi yako. Na ndio maana kuna watu wengine wametoka kwenye nafasi zao kutokana na maelekezo ambayo wamepata. Maelekezo mengine unaweza kukuta wamepata kwa washirikina, kwa waganga, kwa watu ambao hawamjui Kristo. Lakini nikueleze siku ya leo, kila maelekezo ya adui yaliyokusudiwa kwako leo tunaenda kuyaondoa. Kuna watu maelekezo mengine yapo kwenye mindset ya zao ya kwamba biashara hii ukifanya eneo hili linakufa, biashara hii ukifanya mtaa huu unakufa. Kuna maelekezo yako ndani yako ambayo yamekukashitisha tayari tamaa. Tayari adui ashaweka maelekezo yake, ashaweka ufahamu wake. Na ndio maana unakuta wale wazazi ambao wana watoto na watoto majumbani wanavyokuwa pengine wanabaki, unaweza kukuta tayari kuna maelekezo ambayo shetani ameshaachilia kupitia ulimwengu wa sasa wa teknolojia, kupitia watoto wengine sasa hivi wanatumia simu, wengine kuna makatuni mengine ambayo hayaeleweki. Kuna information ambazo tayari adui anapandikiza kwa generation ya watoto wa sasa, ambayo hivyo vinaenda kuharibu watoto. Unamkuta mzazi una mtoto wako, lakini ukimwangalia namna ambavyo vitu anavyovifanya ni vile amevikopi tayari kwenye yale makatuni, ni vile vitu ambavyo anafuatilia kwa njia ya simu. Kwa umejikuta sana watoto wengine wanaharibikiwa mapema sana kwa sababu ya maelekezo ya adui. Mungu atupe neema ya kutusaidia kulea watoto wetu. Kwa Mungu atakapokusaidia wewe, ninaamini pia mtoto hatapita katika ile njia ambayo adui anataka aipite, kwa sababu yale maelekezo yake kwa njia ya TV, kuangalia katuni ambazo zina maana, kufuatilia vitu ambavyo havina maana. Na wakati mwingine maelekezo mengine tunaweza kupitia kwa kuangalia vitu. Ndio wale ambao nimekuambia, watu ambao tunaambatana nao, watu ambao tunafanya nao biashara. Kikawaida ukimwangalia kabisa unaona huyu mtu naweza kufanya naye biashara, lakini mwisho wake nasema iko njia ionekayo njema, lakini mwisho wake ni mauti. Tayari adui alishajua kwamba huyu akienda kufanya na huyu mtu, tunajua mipango yetu. Baada ya wiki mbili, mara kwanza wataona jambo limeanza, mara pili wataona jambo limeanza, mara tatu tunawamaliza. Kwa leo tutaenda kushughulika kila ambaye yote aliachilia maelekezo ambayo si ya Mungu ndani yako. Ama kuna njia nyingine ambazo umepita ambazo zikuwa mpango wa Mungu kwa wewe umezipita mpaka leo hii. Tutaenda kumwambia Mungu akaachilie pia neema yake ya rehema. Maana amesema na tukikaribie kiti cha rehema ili tuweze kupewa neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Anasema ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba, kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Anasema ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda. Anasema ndipo watu wa nchi, kwenye ile nchi ambayo walipoenda. Na siku zote sisi binadamu tupoje? Kwa sababu umeachana naye kufanya naye biashara, akaanza tena kukutamkia. Mtu yule yule alisema tukifanya biashara tutafanikiwa. Wewe kwa sababu na maelekezo ya Mungu ukaachana naye, unaanza kushangaa na kusema vibaya. Hii ni kawaida ya wanadamu. Hii ni kawaida ya binadamu.
Kwa sababu ameachana na wewe unaanza kumtangazia vibaya. Why? Na ndani yetu hata kuna Wakristo ambao ndani yao wako hivyo. Ni kweli hajaambiwa kuambatana na wewe katika hii biashara, amekukataa. Kwa nini sasa uanze kumsema vibaya? Oh, yule alipagi kodi, ulikuwepo? Kwenye hii location ya biashara ukiangalia Mungu amekuweka. Lakini kwa sababu yule uliachana naye kwenye biashara aenda kutangazia vibaya kwenye ile location ya kwamba huyu msimpangishie hapa, uaga alipagi kodi. Na huyu mtu unaweza kuta hivyo ni kwa sababu huyu mtu anaweza kuta ni Mkristo. Kumbe juu the way unamfanya hivyo kuna neema ambayo inaondoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie akupe neema. Na pia ndani yako hata kama mtu amekataa kuambatana na wewe, kuna namna ambavyo Mungu atakuletea kuambatana na wewe. Usimsemee vibaya, mwache aende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda. Anasema hao watu ambao waliwakatalia wakasema ngoja tuwakomeshe. Wakaanza kudhoofisha mikono yao. Wakasema si wana mpango wa kumjengea Mungu hekalu. Hapa ambacho tutafanya, si wanajenga kwa mikono, tunaenda kuipiga ile mikono yao. Na ndio maana ndio kitu ambacho kimefanyika leo hii katika dunia ya sasa. Kuna watu wanatafuta neema ya Mungu kwa njia ya kumtolea Kristo. Leo hii hawezi tena kumtolea Mungu kwa sababu tayari wameshadhoofishwa mikono yao. Kuna namna tayari adui ameshapiga kazi yako. Mizimu ya ukoo tayari imeshadhoofisha mikono yako. Unashangaa umepata tu hela. Hela hiyo hiyo kidogo unashangaa unapigiwa simu kuna mtu anaumwa ama mama anaumwa. Hiyo ni aina ya kudhoofishwa mikono. Ya kwamba wanasema huyu si tulisema kwamba si alisema kwamba atamjengea Mungu hekalo. Si alisema kwamba atakumbariki uzao, huyu mtoto atamtoa kwa Mungu na atakuwa ni mtumishi wa Bwana. Tayari washajua, aha, huyu tunafunga uzao. Kwa ndio maana unajikuta unateseka, kumbe tayari walishadhoofisha mikono yako. Kuna watu tayari walishadhoofishwa mikono yao, hakuna chochote ambacho kinashikika kwenye mikono. Unashangaa unafanya biashara, kila unachofanya kinakufa. Kwa sababu gani? Ni tayari mikono ishadhoofishwa. Anasema hapa, ndipo watu wa nchi wakadhoofisha mikono ya watu wa Yuda. Sasa sijui walioendea kwa waganga. Ina maana hakuna hekalu tena kujengwa. Kama mikono ikidhoofishwa unafanya chochote? Hamna kitu ambacho unaweza kukishika. Unamwambia huyu abebe cement. Kila kibeba inaanguka, kila kibeba inaanguka. Tayari mikono imekufa. Wamewadhoofisha tayari mikono yao. Wameachilia na magonjwa ndani yao. Kila wanapotaka kujenga hekalu, hamna kitu. Huyu anaumwa. Kila mtu anaumwa. Ndicho hichi ambacho kipo sasa hivi majumbani mwetu. Tayari mikono yetu imeshadhoofishwa. Tayari kuna magonjwa. Tayari kuna watu tayari wameshakata tamaa ya kwamba mwaka huu ninavukaje? Mwaka huu ninavukaje? Tayari watu walishatolewa tumaini siku nyingi sana. Kwa maana toka kila alichokiomba toka January mpaka leo hii Desemba hajakipata, tayari mikono imeshadhoofishwa. Tayari mwingine alishakata tamaa ya kwamba hivi mwaka huu ni kweli umepita hivi hivi, ngoja sasa nianze kujipanga kwa mwakani. Haamini katika neno ambalo linasema mimi Mungu ni Mungu wa Alfa na Omega. Tunao neema ya Omega leo hii ambayo inaenda kutuhudumia. Wewe ambaye toka Januari hujaona kile ambacho unataka kinaenda kutokea kwa jina la Yesu. Kwa sababu anasema bado sijamaliza. Iko neema ya Omega. Tunao neema ya Omega inaenda kukamilisha vitu vyetu. Kabla ya tarehe 31 tunaenda kuimba, tunaenda kutestify.
Chochote kile ambacho unakitaka ndani yako, hicho kitu unaenda kukipata. Kwa sababu tunayo neema ya Omega. Maana anasema yeye ni mwanzo na mwisho. Ataenda kulikamilisha. Uje kusikia kwamba mtu amekaa mwezi mzima, miezi miwili, miezi mitatu, ama siku nzima amekaa, kabla siku ya kuisha, huyu mtu pengine labda alikuwa anatafuta kazi. Kabla ya siku kuisha yale masaa ya kazi, naweza kukuta huyu mtu haja apply kazi, lakini anashangaa tu simu inapigwa. Siku yake inafunga, amepigwa simu ya kazi, amepigwa simu ya tenda. Ndivyo hivyo Mungu anavyofanya. Ndivyo hivyo Bwana Yesu anavyofanya kwenye maisha yetu. Tunachotakiwa ndani yetu ni kuamini katika neno lake ya kwamba yeye ni mwanzo na mwisho. Haijalishi ya kwamba umechelewa. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Maana anafanya jambo lolote limpendezalo katika dakika yoyote. Hata dakika hii kuna watu tayari wameshaanza kupokea miujiza kwenye simu zao. Kuna watu wengine tayari wameanza kupokea good news kwenye email zao. Kwa sababu Mungu anafanya jambo lolote limpendezalo dakika yoyote. Ni kwa sababu tu ya imani yako ndani yake na kuliamini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele kidogo. Anasema wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Unaona? Ina maana kila dakika walikuwa wanaenda kuwasumbua. Kuna watu wengine tayari hapa wanasumbuliwa na vitu. Wanasumbuliwa na upepo wa majira, vitu vinapoenda. Sasa hivi ukiangalia kilimo cha nyanya kinalipa. Mtu dakika hiyo hiyo tayari ameshasumbuliwa, ametoka kwenye kilimo cha nyanya, ameingia kilimo cha mapera. Kutoka nyanya mpaka mapera. Huyu mtu hajui tayari yuko wapi. Anasumbuka sumbuka tu. Anasumbuliwa sumbuliwa tu na mazingira na watu wanasema nini katika jamii. Unatakiwa kumwomba Mungu akupe kitu ambacho unamwamini, hiki kitu Mungu amesema na mimi, hiki kitu ni cha kwangu. Sitakiwi kuyumbishwa na chochote, sitakiwi kusumbuliwa na chochote. Natakiwa niamini katika hiki ambacho nimeanza nacho. Ninaamini kinamaliza nacho. Kwa hiyo hutakiwi kusumbuliwa kama hawa watu ambao walivyokuwa nao, waliachana na zile kusumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi nasi tunaamini huu inapoenda kufika tarehe 31 mwezi wa 12, hatutakiwi kusumbuka na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaliamini jina la Yesu Kristo. Tunaangalia yule mwanamke mjane ambaye Elisha alimwambia kwa habari ya yale mafuta. Anasumbuka na madeni, anasumbuka na madeni. Lakini kuna siku ambayo hakujua hiyo ni hiyo siku ambayo neema ya Mungu ikamshukia. Mtumishi wa Mungu akaenda nyumbani kwake. Akamwambia, mtumishi, ninakufa, nina madeni. Akamuuliza una nini? Akamwambia na mafuta tu. Hakuwa anajua kabisa kumbe ndani anayo neema. Yale mafuta, ile chupa ya mafuta ilikuwa imebaki, ile ilikuwa ni neema. Na neema ya Mungu siku zote, ili iweze kufanya kazi, ili iweze kuinuka ndani ya mtu, inahitaji neno la Mungu. So today you need a word of God. Leo unahitaji neno la Mungu litakaloinua imani yako. Maana yule mwanamke mjane alipokuwa anaangalia, nina madeni, mume wangu tayari nabii, tayari ameshakufa huyu, na ilikuwa ni nabii, nina madeni. Elisha akaja kwake, akamwambia una nini? Akamwambia nenda ukateke, kakope vyombo, kachukue vyombo kila mahala, ujaze hivi vyombo. Kwa sababu ya neno la Mungu lilienda kuactivate ile grace, ile neema ikaanza kufanya kazi. Kama ambavyo leo hii katikati yetu hapa kuna vipawa vya watu vya kubwa, watu wakubwa sana, watu wakubwa wapo hapa. Today you need a word of grace. Neno tu la neema ambayo tunaenda kumwambia Mungu awaguse watu. Wakati nguvu za Mungu zinapokuwa zinatembea, kuna watu watasikia kama shoti ya umeme inapiga ndani yao. Kuna watu ambao uwezo wa kuomba ulikuwa umetoweka ndani yao, watashangaa instantly uwezo unarudi. Watu waliokuwa wamepofushwa macho yao, macho instantly yanarudi. Kiu ya kuomba, kiu ya kuimba inarudi. Kwa sababu gani?
Tumeita neema ya Mungu. Na watu neema ya Mungu ambao walikuwa juu yao ndio ilikuwa inawasaidia hata kujiepusha na vingine, kuwakatalia wale watu katika ile nchi ambao watu wa uhamisho walikuwa wameenda. Walikuwa na neema ambayo ilikuwa juu ya watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naamini kupitia neno hili linaenda kumuinua mtu na mwanzo na mwisho wake unaenda kukamilika vizuri. Kuna watu wengine wanaenda kupokea uponyaji. Maana neno ya Mungu inapokuwa juu ya mtu inaenda kuondoa kile kitu ambacho hakistahili kuwepo ndani ya mtu. Na roho za watu zinaenda kuinuka tena. Na kila nguvu ya giza yoyote inaenda kuondoka ndani yako. Haijalishi ni uchawi, ni ushirikina, chochote kile ambacho kiko ndani yako leo kinaenda kuachia. Kwa sababu tunaenda kuitia neema. Bwana Yesu asifiwe. Taendelea, anasema wakaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao. Kumbe wakati mwingine kama wao tayari waliajiriwa watu kwa ajili ya kuwapinga kusudi lao, ujue hata wewe kuna watu wameajiriwa. Kuna watu wameajiriwa ili kukupinga wewe. Kabisa nakwambia. Kuna watu wameajiriwa ili wakuchunguze wewe. Na wewe hujui. Unashangaa, unajiuliza, kwenye hii barabara kila ninavyopita, kwa nini huyu trafiki kila wakati anione mimi tu? Kumbe kuna mtu tayari alishaajiriwa. Huyu mtu pengine hana insurance, anadaiwa, nyie mfuatilieni. Tayari watu walishaajiriwa kwa ajili yako. Unashangaa kila wakati ni wewe. Na wale watu ambao wanafanya biashara, pengine wanalipa kodi vizuri, lakini kuna watu wameajiriwa tayari, kila wakati watu wakufuatilie wewe, wako njiani kwako wanaangalia. Hebu muangalieni huyo. Huyo mteja aliyotoka sasa hivi amepewa receipt ya TRA. Tayari watu walishatuma watu wakae tayari. Nia yao ni nini? Kukuangamiza, kuingia mitego mwa adui. Nia yako ni yani kuhakikisha kabisa unafilisika. Kama hao ambao walikuwa wameajiriwa. Na maana hawa walikuwa wamewaita watu wa serikalini, wafuatilieni, hawa wanataka kujenga hekalu, wana vibali vya kujenga. Hawa ndio watu ambao walikuwa wanaenda kuwasumbua. Ni kama hivi leo hii unataka kujenga, tayari unashangaa wewe tu, mtaa wote hawajaandikiwa tangazo la manispaa kwamba unahitaji kibali cha kujenga hapa. Lakini wewe tu tayari unashangaa hao wamekuja. Kumbe tayari katika ulimwengu wa roho wanajua huyu mtu tumzuie asijenge. Tumzuieje? Tunamletea watu wa kumsumbua sumbua. Lakini kwa sababu ya neema, wewe ambaye unajenga ama unataka kujenga, hii neema inakusaidia, hautasumbuliwa kwa jina la Yesu. Maana kuna watu wengine wanaanza vitu, hakuna ambaye mtu anaweza kumzuia ama kumsumbua. Na nia yao ilikuwa tu ni kupinga kusudi. Lakini naamini jioni ya leo, lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, lile kusudi ambalo ameweka ndani ya watoto wako, lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani ya mume wako, ndani ya mke wako, leo ile kusudi linaenda kufunuliwa kupitia neema kwa jina la Yesu. Haijalishi ndani yako na kusudi gani. Ikiwa ni kwa habari ya promotion, tuamini ya kwamba katika msimu huu unaoenda kuingia, katika watu ambao wanatakiwa kuwa promoted, na wewe pia utaenda kuwa promoted. Ni kwa sababu gani? Ya neema. Kuna watu wengi sana ambao Mungu amewatumia sana kupitia kile kipawa cha neema ambao ameweka ndani yao. Tunamwona Yusufu alikuwa mtu wa kawaida tu, na ndugu zake wakamuuza kwa sababu alikuwa na kitu ndani yake, alikuwa na kipawa. Siku zote kipawa kinapokuwepo, unaweza ukawa na kipawa lakini ukawa hauna neema. Kwa kipawa kinahitaji neema. Tunaona neema ambayo ilikuwa juu ya Yusufu iliweza kumsaidia hata akawa mtu mkuu katika ile nchi ya ugenini. Kuna namna ambavyo Mungu leo anaenda kupa neema katika nchi ya Tanzania ukatambulike, katika huu mkoa wa Dar es Salaam ukatambulike, katika eneo unaloishi ukatambulike. Na kuna watu wengine wataenda kukutambua kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu ya vile ambavyo upo. Maana siku zote mtu mwenye neema huwa inamtambulisha.
Ukiwa na neema siku zote huwa ina uwezo wa kukutambulisha. Kokote ambapo utapita utatambulika. Na neema siku zote humtofautisha mtu na mtu. Namna ambavyo upo leo hii hapo, namna ambavyo unavyojiona, si mtu wa kawaida na wala si mtu mdogo. Wewe ndani yako ni mtu mkuu. Kwa unachohitaji ni neema. Na hii neema leo itaenda kutusaidia. Kwa sababu kuna watu ambao kupitia neema hii ambao hawako kwenye ndoa wanaenda kuingia kwenye ndoa. Ambao kwenye ndoa hakuna amani, amani inaenda kuingia. Wewe ambaye umekata tamaa, unaona kabisa kama duniani hakuna kitu, leo hii Mungu anaenda kukugusa. Na siku zote neema inapokaa juu ya mtu huwa kuna vitu vitatu ambavyo vinaenda kutokea kwa mtu. Fungua na mimi Petro
Petro wa kwanza
5 mstari wa 10.
sura ya 5 na mstari wake wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Rudia tena.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Hapa kuna watu tayari wameshateseka. Umeteseka sana sana. Najua kabisa mpaka roho yako imechoka ndani. Najua umeteseka, pengine labda umefunga sana, umeomba sana, lakini bado hujaviona. Kuna kitu kizuri sana ambacho leo kinaenda kutokea. Anasema, na Mungu wa neema yote aliyowaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiishwa kutesa kwa muda kidogo, pengine ni kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo hii mwezi wa 12. Anasema yeye mwenyewe atawatengeneza. Anasema yeye mwenyewe atawatengeneza. Ninaona watu wachache ambao wanamwamini Yesu leo Kristo wanaenda kutengenezwa leo. Wale ambao ndani yao wanaamini leo wanaenda kutengenezwa. Nataka kusikia makofi ya watu. Kama unaamini ndani yako leo unaenda kutengenezwa, hebu muadhimishe Bwana Yesu kwa makofi. Kwa sababu anasema yeye mwenyewe atawatengeneza. Na baada ya kuwatengeneza anasema nitawathibitisha. Naona leo, baada ya leo kuna watu wanaenda kuthibitishwa. Kuna watu wanaenda kuinuka leo. Wale ambao wamekata tamaa wanaenda kuthibitishwa. Na siku zote Mungu anapokuthibitisha ina maana anaenda kukutambulisha. Kuna watu the way utapotoka mahali hapa, mtu atakuuliza hivi ulikuwepo wapi? Hiyo jua ndani yako kuna uthibitisho umeingia ndani yako. Kuna uthibitisho unaenda kuingia ndani ya watu. Kuna uthibitisho unaenda kuingia kwenye nyumba yako. Kuna uthibitisho unaenda kuingia kwenye ndoa yako. Kuna uthibitisho unaenda kuingia kwenye ile ofisi unayofanyia kazi. Unashangaa unaporudi likizo, unashangaa unakuwa promoted. Ni kwa sababu gani? Kuna uthibitisho umeingia ndani yako. Hiyo kampuni yako leo hii ambayo unaiona inafanya kazi kwa uchache, amini leo unaenda kuthibitishwa na utapokea tenda. Nasema utaenda kupokea tenda kwa jina la Yesu. Mtu anayethibitishwa anakuwa kuna uwepo fulani upo ndani yake ambao kwamba yani kuna namna ambavyo hata ukiapia tu unaangalia Yesu Kristo ambavyo alivyokuwa na ule utiisho ndani yake, ya kwamba hata uliweza kuaffect wanafunzi wake. Hata watu wakiangalia wanasema muangalie anavyotembea kama Yesu. Kuna namna ambavyo kupitia neema hii inaenda kuchange maisha yako leo. Kuna watu wanaenda kuthibitishwa leo. Najua ni watu wachache ambao wameelewa hili neno. Cha tatu anasema na kuwatia nguvu. Siku zote neema ya Mungu inapokuwa juu ya mtu inaenda kumpa nguvu.
Ndio hii nguvu sasa ambayo unaenda kufanya kitu ambacho haukuweza kufanya kwa akili zako. Haikuwa elimu. Kwa mtu mwingine unaweza kukuta ana hela, lakini ukiangalia namna anavyokula, namna unavyokula nyumbani, utamshangaa. Kwa neema ya Mungu ikiwa juu yako ina transform maisha yako, inabadilisha mfumo wa maisha yako, ina affect hata wale ambao unaishi nao. Hujai kuona kwamba toka mlivyomkaribisha fulani tu nyumbani mwenu, kuna namna maisha nyumbani yalibadilika? Hiyo ndio inaitwa neema, ambayo mtu ambaye anaingia nayo sehemu ambayo ina affect mazingira yote. Ndio hii pia ambayo Mungu anaenda kuachilia juu ya watu leo. Wewe ambaye unajiona mdogo mdogo, amini nguvu ya Mungu leo inaenda kukuinua. Tutaenda kuingia kwenye maombi. Tukamwambia Mungu, kila nguvu za giza zilizotuletea watu ili kutupotosha katika njia yako, leo ikatuachie. Wale watu ambao walikuwa wanazuia kwa habari ya eneo langu la biashara, eneo langu la kazi, wakaachie. Wale ambao walikuwa wanazuia kwa habari ya ndoa yangu, wakaachie. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kitu gani ambacho nataka Mungu akaachilie neema. Maana kwenye kila jambo unahitaji neema ya Mungu. Kwenye kila ambacho unakigusa unahitaji neema ya Mungu. Ikiwa unafanya biashara, unahitaji neema ya Mungu. Ikiwa unafanya kazi, unahitaji neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani tusimame.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Imba tena, neema ya Mungu, neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru Bwana, yeah. Na kuinulia neema ya Mungu
Neema. Yes.
ni kubwa mno,
Yes, we need your grace today.
nauisha
Yes, we need your grace.
oh,
Holy Spirit, we need your grace.
ninakusifu Bwana na kushukuru nikiamini unakwenda kufunua neema yako. Aye. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu
Santo Jiplada Zeprado Zapla. Yes. Baba, sante kwa kile ambacho umekiachilia. Tumelisikia neno lako. Tunaomba neno lako likapate kuwa dhahiri katika maisha yetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu tulipodhamiria mioyoni mwetu kukujengea hekalu, kukutolea madhabahuni kwako, tulivyookoka tu adui akaanza kupiga maisha yetu. Kuna wengine tayari wameshadhoofishwa mikono yao kwa sababu tu walivyodhamiria ndani yao ya kwamba utakapowabariki watakujengea kanisa lako, lakini mpaka leo hii wamezuiliwa. Yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, dhihirisha ukuu wa jina lako ndani yao. E Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, naomba ukanipe neema ya kufunguliwa leo, nguvu yako ikathibitike ndani yangu. Kila ugonjwa niliokuja nao ambao wameuweka kunidhoofisha ili nisiendelee kutafuta uso wako, leo hii kila nguvu ya giza ambayo asili yake ni madhabahu za familia, wanaozuia kusudi lako kwenye maisha yangu kutendeka, leo hii waniachie, waniachie, waniachie. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza zilizokaa ndani yangu zikafisha mikono yangu, kila nachogusa, kila nachogusa kinakufa, kinakufa, akisogei mbele. Leo hii, leo hii mkono wako kupitia neema yako ikanifungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ufalme, kila ufalme wa nguvu za giza, wa nguvu za giza unaonizuia kwa mimi kuinuka siku ya leo, viniachie, viniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ufalme uangushwe leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale wanaonipinga, wale wanaonipinga leo hii waniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Nasikia ndani yangu kuna watu wamezuiliwa. Anaanza kushughulika na wao waliozuiliwa. Mikono yao imeharibiwa, mikono yao imeharibiwa, mikono yao imeharibiwa, mikono yao imeharibiwa. Yes, hakuna chochote ambacho wanafanya, hakuna chochote ambacho wanafanya. Ninawaita sasa, hiyo nguvu ya Mungu ifuatilie, hiyo nguvu ya Mungu ifuatilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Where are they? Where are they? Those peoples, where are they? Where are they? Where are they? Those giants. Wale majianti, wale majianti ambao waliweka nadhiri moyoni mwao Watajenga hekalu. Walisema watajenga hekalu, lakini wamezuiliwa. Wewe tupite kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe. Wewe. Holy Spirit, look at them. Wewe. Wengine wamefungwa fahamu. Wengine wameshikiliwa fahamu zao. Naita zile fahamu. Ule ufahamu. Ule ufahamu. Na uite ule fahamu. Ule ufahamu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Waachilie, waachilie. You evil spirit. You evil spirit. Yes, you evil spirit. Ulioshika mikono yao. Ulioshika mikono yao. Yes. Kuna watu mikono yao ni kama imetoboka. Yes, kuna watu ambao mikono yao imetoboka. Na watu hapo 19. I sense kwa sababu katika ulimwengu wa roho I feel is number 19. And in the realm of spirit, naelewa hii number 19 in peoples. Ni watu wake ambao wameandikia 2024 kuanzia January mpaka March. I hear the voice of God tell me kuna hao watu ni 19 ambao ndani yao wanatakiwa wawe watu wakuu wanapoingia 2020, 2024. Yes, na waitao, na waitao, na waitao kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu wameandikiwa, wapokeo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine wapo online. Yes, hiyo nguvu ya Mungu ifuate. Ikupate uliko ulipo. Ikupate uliko ulipo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Where are they? You evil spirit. You evil spirit. You evil spirit. Wherever you are, wherever you are, wherever you are, wherever you are, where are they? All peoples. Wako 19, wako wapi hao? Wako wapi hao? Roho Mtakatifu, moto pite, moto pite. Kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. Kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. Kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. Wale walioshikiliwa, walioshikiliwa kwa sababu ya shauri la Bwana ndani yao, kwa sababu ya shauri la Bwana ndani yao, na waitao watoke kwenye mashimo, watoke. Hayo mashimo, mashimo yatapike watu, yatapike watu, yatapike watu, yatapike watu kwa jina la Yesu. You evil spirit, you evil spirit, you evil spirit, you evil spirit, uliokaa mbele yao, uliokaa mbele yao, uliokaa mbele yao, wewe utapita kwa jina la Yesu. Wewe uliokaa mbele yao unaozuia, wewe uliokaa mbele yao unaozuia, wewe unayezuia hao viongozi, hao viongozi, hao viongozi, hao viongozi, hao viongozi, hao viongozi, na waitao, na waitao waliweka nadhiri mioyoni mwao kumjengea Mungu hekalu, na ndani yao hawa watu ni makingdom financer, ni makingdom financer, kingdom financer, kingdom financer, kingdom financer. Hiyo nguvu ipate, ipate ulipo lipo kwa jina la Yesu. Nasikia wanasema hatumwachii. Naelewa hii ni mizimu. Ni mizimu imeshika, ni mizimu imeshika. Ile mizimu, ile mizimu, shikamata, shikamata, ile mizimu, ile mizimu. Mizimu, mizimu, mizimu. Mizimu inayoshikilia hao makingdom financer. Mizimu inayozuia, mizimu inayozuia. Wewe tunapita, wewe tunapita kwa jina la Yesu. You devil, it was a time to check out. You evil spirit, it is your time to check out. It is your time to check out. Come out! You evil spirit. You evil spirit. You evil spirit. You evil spirit. Yes. Kwa sababu najua ndani yao wanataka kuingia ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, lakini umewazuia. Tena mwaka huu kabla kuisha walitakiwa tayari wawe kwenye ndoa, lakini umewafunga, lakini umewafunga. Wale ambao ndoa zao zilikuwa ni mwaka huu, lakini adui ameshikilia, lakini adui ameshikilia. Spiritual husband, spiritual husband, you spiritual husband, get out, get out! You evil spirit, you evil spirit, Unaozuia ndoa zao, unaozuia ndoa zao, huo moto unapita, huo moto unapita. Leave now, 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 leave now. Yes, kuna wengine watakao kupokea mana jangwani, lakini adui amewashikilia, haruhusu hizo mana kuzipokea. Mana kwa wengine ni promotion, mana kwa wengine ni ndoa. Wale kwa wale walitakiwa kulishwa wakiwa jangwani mpaka leo hawajalishwa. Hiyo nguvu ya Mungu inapata hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo. Wachio, wachio kwa jina la Yesu. Leave them, leave them, leave them, leave them, leave them, leave them, leave them in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Naenda kuruhusu nguvu ya Mungu sasa ipite. Kuna watu wanashushiwa neema. Tayari naona kuna malaika ambao tayari wana package za watu ambazo hizo packet naona mabox. I feel the boxes. I feel the boxes zinaanza kuachiliwa juu ya watu. Mabox yanatua ndani juu ya watu. Najua hii ni neema inaangukia watu. Hiyo neema sasa, receive now, receive now, receive now. Touch. Touch. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema kujenga, hiyo neema kujenga. Pokea sasa, pokea sasa. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, neema kwenye uchumi. Pokea sasa. Hiyo neema ikupushe, neema ya kazi, neema promotion. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Receive that grace. Hiyo neema ya kusaidia katika eneo la utumishi, neema ya kusaidia kuona vitu vya rohoni. Kuna watu uweza kuona ulikuwa umepotea, uweza kusikia sauti ya Mungu ulikuwa umepotea. Hiyo neema inakaa juu ya watu, hiyo neema ishuka juu ya watu. Receive that grace, receive that grace, receive now, receive now. Touch. Wale walikuwa wanafanya vitu kwa kustruggle, wale walikuwa wanafanya vitu vinaishia njiani. Yes, pokea neema, pokea neema, pokea neema ya Omega. Hii neema ya Omega ikukamilisha vya kwako, ikakamilisha vya kwako. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Hiyo neema ikaja yako, hiyo neema ikaja yako, hiyo neema ikaja yako. Receive now, receive now. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Neema ya uponyaji ikae juu ya watu. Wewe ambaye unaumwa, weka mkono mahala panauma. Neema ya uponyaji inashuka kwa watu. Neema ya watu inashuka juu kwa watu. Neema, weka mkono sehemu ambapo panauma. Na kama haumwi chochote, weka mkono wako kwenye kichwa. Kama haumwi kokote, weka mkono wako kwenye kichwa. Yes. Baba, nakutukuza. Bwana Yesu, nakutukuza. Asante Bwana Yesu. Kusanyiko ile la kwako, wameujia msalaba wako. Hawajaja kwa mwanadamu wala hawajaja kwa watumishi. Wameijia madhabahu yako. Waponye Bwana Yesu. Touch. Yes, kipanda uso go. Kipanda uso go. Kipanda uso. Miguu kuvimba. Miguu kivimba. Yayuka. Hiyo nguvu ya uponyaji. Hiyo nguvu ya uponyaji. Hiyo nguvu ya uponyaji ishuke juu ya watu. Kipanda uso go. Kipanda uso. Magonjwa ya migongo. Magonjwa ya migongo. Magonjwa ya migongo. Touch. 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 HIV go. HIV go. Cancer. Magonjwa ya tumbo. Magonjwa ya tumbo. Magonjwa ya tumbo. Come out. Allergy. The grace of God kuondoa hiyo allergy. Neema ya Mungu ya uponyaji kuondoa hizo allergy. Touch kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Thank you Holy Spirit. Ponya miguu yao sasa. Wale ambao miguu inauma, miguu inawaka moto, receive that healing. Wale ambao wamevunjika, viungo vimevunjika, wale ambao hawasikii, Receive right now. Receive that healing in the name of Jesus. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Receive in the name of Jesus. Vidonda matumbo kauka. Fibroids. Fibroids ziondoke. Vipanda uso. Tuma kila uvimbe. Kila uvimbe. Receive that healing in the name of Jesus. Thank you Jesus. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunalibariki jina lako. Asante Baba kwa kutuponya, asante kwa kutufungua, asante kwa kutuweka huru. Na kushukuru pia kwa ajili ya wale ambao walikuwa wanafuatilia kwa njia ya Rock TV. Na kushukuru kwa ajili ya wale ambao walikuwa wanafuatilia kwa online. Asante Bwana Yesu kwa kutuponya, kwa kutufundisha katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya zile dhabihu ambazo tunaweza kuziachilia, uzipokee na uzitakabali katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tunaweza kufunga macho yetu tukaweza kupokea baraka. Naamini nitapokuwa natamka baraka hizi, ameni yako ni kupokea. Sauti yako ya amen ni kupokea. Bwana Mungu akukubariki na kukulinda. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie uso wake na kukupa amani. Natamka kuanzia sasa, neema ya Mungu isipungue nyumbani kwako. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu isipungue juu kwako. Neema ya Mungu isipungue kwako. Natamka kuanzia sasa, kama ambavyo Mungu aliwashangaza wana wa Israel kuwapa wale kware na wakala kwa miaka 40. Natamka kuanzia sasa, wewe katika ukame wote, receive manna in the name of Jesus. Receive manna in the name of Jesus. Pokea hiyo mana. I declare mana ikae juu yako. Receive mana. Mana. Hiyo mana ambao haikukauka wala haikupunguka, hawakujua inatoka wapi. Na wewe Mungu akakushangaze, baraka zitoke kaskazini, kusini, zikakufuata wewe kwa jina la Yesu. Hakuna nguvu yote ya giza ambayo itajaribu kuzuia hii neema ambayo umepokea leo. Neema hii ya Mungu ikae juu pamoja na watoto wako. Neema hii ambayo umeipokea ikae pia pamoja na vizazi vyako. Ikae juu pamoja na vizazi vyako. Katika msimu huu wa sikukuu ambapo pia tunaenda kushangilia katika kuzaliwa kwa Mwokozi Bwana Yesu, neema ya kuzalika vitu ikae juu yako kwa jina la Yesu. Neema ambayo inaenda kukusaidia wewe ukavuke mwaka na kuingia mwaka 2024, ipokee kwa jina la Yesu. Neema hii ikafanye wale watu ambao wamebeba baraka zako, destiny helper, ikawatoe kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, wakaje kwako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Vikawe halisia kwako, hakuna yote atakayeweza kukuzuia. Na ikajulikane Mungu leo amejifunua kwako katika neema yake kwa jina la Yesu. Sema neema. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana. Mungu awabariki.